Tunajifunza kuhusu Samueli wa kwanza mlango wa 17. Samueli wa kwanza mlango wa 17, kuhusu Daudi na Goliathi. Kila mmoja unajua hiyo ushuhuda ambayo iko kwenye maandiko kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17. Lakini kabla tujafika pale kwenye Samueli wa kwanza mlango wa 17, kidogo tujifunze kwa undani ilifanyika namna gani ndio ikafika pale kwenye uwanja wa vita. Siku zote maisha ya mwanadamu hujengwa na kuwa imara na dhabiti ikiwa mwanadamu atapata hekima na ufunuo ya kujua na kutambua falme na mamlaka ambayo inatawala. Mwanadamu atadhibitika akishajua mamlaka na falme ambazo zinatawala. So katika ulimwengu kuna ulimwengu mbili. Kuna ulimwengu aina mbili, ulimwengu wa kiroho na pia katika ulimwengu wa kimwili. Na katika hizi ulimwengu mbili kuna falme mbili ambazo zinatawala ambazo zinatawala katika hiyo ulimwengu. Kuna falme mbili. So msomaji wa neno, naomba tafadhali tusoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 40 mpaka mstari wa 58. Tupate kuelewa kwa undani zaidi kuhusu ulimwengu huu, ndipo tujue huyu Daudi na huyu Goliathi walifika namna gani wakabaki pale kwenye uwanja wa mapambano. Msomaji wa neno tafadhali.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 41 hadi 48. Hivyo mtumishi,
Ndio mtumishi, kuanzia mstari wa 40 mpaka mstari wa 58.
nitasoma kwa msaada wa Roho.
Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 40 mpaka 58.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 15 mstari ni wa 40 hadi 58. Neno la Bwana linasema, tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali, na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua, na fahari nyingine ya mwezi, na fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Kadhalika na ya kiama ya watu. Hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutoharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, na wa roho pia uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutoharibika. Angalieni na waambieni ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia, na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutoharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutoharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Kuwapi, e mauti, kushinda kwako? Uwapi, ewe mauti, uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe, Lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Na hayo ndiyo maandiko.
Amen, amen. Asante mtumishi. Hapa kila mmoja naamini umefuatilia maandiko. Maandiko inaongea kuhusu ulimwengu mbili. Kuna ulimwengu wa asili na kuna ulimwengu wa kiroho. Na ya mwili ndio inatangulia, alafu baadaye inaonekana ya kiroho. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanadamu ni roho ambayo inaishi katika mwili. Hapa maandiko yanasema kwamba kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, na fahari ya kila moja ni tofauti na nyingine. Yaani utukufu wa kila moja ni tofauti. So inamaanisha kwamba fahari ya mambo ya kidunia ni kwa uchache, haina wingi, yani haiendi utukufu sana kushinda ufalme ambaye ni ufalme wa Mungu. Hapa maandiko inaendelea kusema kwamba kadhalika na kiama ya watu hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. So inamaanisha kwamba ulimwengu wa kimwili ni ulimwengu ambayo inaharibika, ni ulimwengu ambayo itatoweka, ni ulimwengu ambayo uko katika muda. Na hiyo ulimwengu, mfalme ambaye anatawala ni shetani. Lakini ile ulimwengu wa kiroho ambao ni wa milele na milele, yule anayetawala ni Mungu. So unapata kwamba hizi falme mbili ndio ziko duniani, lakini zinapigana. Zinapigana kabisa. Ila hizi falme zote mbili, nasema inamaanisha kwamba Mungu na shetani wanafanya mambo duniani kupitia kiroho. Shetani pia ako kiroho katika ulimwengu wa kiroho, lakini anatawala katika ulimwengu wa kimwili. Pia Mungu ni roho na anatawala duniani kupitia mwanadamu. So katika hiyo unaweza chukua picha uone ya kwamba mwanadamu, wakati unajifunza kuhusu hizo falme mbili, unapata kwamba Mungu anatumia mwanadamu kutimiza mapenzi yake, na pia shetani anatumia wanadamu kutimiza mapenzi yake. So unapata kwamba mwanadamu anafanyika kama mpira. Upande wa nuru unataka upige bao katika ulimwengu wa giza, na ulimwengu wa giza unataka kutumia the same mpira kupiga bao kwa upande wa ulimwengu wa nuru. So mwanadamu anafanyika yeye ndio yuko katikati, anafanyika mpira ambao pande zote mbili zinataka kupata ushindi. Maandiko yakaendelea kusema ya kwamba mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Adamu wa mwisho ni Yesu Kristo. Ndio sababu maandiko yanasema kwamba Torati ilikuja kwa mikono ya Musa, lakini neema ilikuja kwa mikono ya Yesu. So unapata kwamba hizi falme mbili zinakinzana, kila falme inataka kupata utawala, kila falme inataka kupata ile umaarufu. Ndio unapata kwamba katika hizi falme mbili zote zinatumia mwanadamu, na ndio sababu mwanzo nikasema kwamba ndio mwanadamu maisha yako yajengwe na yawe imara, ni lazima uchambue ndani sana, ujue kwamba ni nini inakupasa kufanya ili udhibitike. Ni nini inakupasa kufanya ili uwe imara katika safari yako imani, uwe imara katika falme ambayo inakutawala. Je, ni falme ya Mungu ama ni ufalme ya kishetani? Kwa sababu hapo kuna mambo mawili tofauti. Kuna falme ya Mungu na kuna falme ya kishetani. Msomaji wa neno, naomba tafadhali soma kitabu cha Yohana mlango wa 3. Soma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa mpaka mstari wa 20. Yohana.
Tutasoma kwa Mtakatifu.
Amen. Amen.
Kitabu cha Yohana mlango ni wa 3 mstari wa 1 hadi 20. Neno la Bwana linasema, basi palikuwapo na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, Amin, amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaje kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, Amin, amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu ya kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, Je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amin, amin nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu haumkubali, wala ushuhuda wetu hamuukubali. Ikiwa nimewaambia mambo haya duniani, wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni, ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule joka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Na hayo ndiyo maandiko. Amin.
Amen. Amen. Hapa tunaona kwamba huyu Nicodemus amemwendea Yesu usiku akamuuliza mtu anawezaje kuzaliwa mara ya pili. Inamaanisha kwamba mwanadamu aliumbwa katika hali ya udongo, katika ulimwengu wa kimwili, lakini anafanyika kiumbe katika ulimwengu wa kiroho kupitia ubatizo, jambo la kwanza, kupitia kumwamini Yesu Kristo. Ni sawa na vile maandiko yanasema kwamba Yesu akatumwa duniani, hakukuja akiwa malaika, hakukuja akiwa roho, ilibidi azaliwe, apitie ile process ya kubadilishwa, apitie ile process ya kufanyika mwanadamu, ndiposa aweze kuishi katika ulimwengu wa kimwili, ulimwengu wa kiasilia. Hapa maandiko yanasema kwamba Yesu akajibu akamwambia, mimi nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili, atoke katika mambo ya ulimwengu wa asili, aingie katika mambo ya kiroho, anasema kwamba hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa sababu gani? Hakuna vile mwanadamu katika asafu ya kimwili, kuongozwa na kimwili, kuenenda katika kimwili na aweze kurithi ufalme wa Mungu. Ni sharti. Ndio unaona kitabu cha Yohana 4 mstari wa 24 amesema kwamba Mungu ni roho na wale wamwabuduo imewapasa kuabudu katika roho, sio katika mwili. Ndio unaona kwamba Mungu ni wa maajabu.
Ndio mtume Yesu akuja duniani, ilibidi Yesu ajibadilishe, aingie, azaliwe kama mwanadamu ili kusudi aweze kufit katika ulimwengu wa asili. Hivyo hivyo mwanadamu ni roho ambaye anaishi katika mwili na yuko katika ulimwengu wa asilia ambaye ni wa kimwili. So mwanadamu ni sharti amini abadilishwe kutoka ndani, azaliwe mara ya pili, ndiposa aingie kiroho na aweze kumanage mambo ya kiroho. Hapo Yesu akasema kwamba Nicodemus akamwambia Yesu, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaje kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akamwambia, mimi nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. So hapo inamaanisha kwamba kuna ulimwengu wa kimwili na kuna ulimwengu wa kiroho. Na ndio ifanyike hivyo, inamaanisha kwamba yule mwanadamu ama kile kiumbe ambacho inabadilika inataka kuenda katika asilia ya pili, kama ni upande wa roho uende upande wa kimwili, inamaanisha kwamba inabadilika iende katika safu ya kimwili, na kama ni katika safu ya kimwili iende katika safu ya kiroho, inamaanisha kwamba ibadilike ingie ndio ifit katika ile ulimwengu mwingine. Hapa maandiko yanasema kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Huwezi zaliwa kwa roho na ubaki katika mwili, na huwezi zaliwa katika mwili na ubaki kwenye mwili na unataka control roho, hakuna. Na utakubaliana na mimi ya kwamba asafu ya kimwili ni dhaifu, nguvu za ulimwengu asilia ni dhaifu sana, lakini nguvu za ulimwengu wa kiroho iko na nguvu, ulimwengu ambayo inatawaliwa na Mungu. Ndiposa maandiko yakasema kwamba kuna mbingu ya aina tatu. Okay, kuna ulimwengu aina mbili, kuna falme mbili ambazo zinatawala hiyo ulimwengu, na kuna mbingu aina tatu. Mbingu ya kwanza ambayo ni ya kiasilia ya ulimwengu, mbingu ya pili ambayo inatumika na maroho ambazo ni za kipepo. Alafu mbingu ya tatu, maandiko yanasema kwamba inaita mbingu ya mbingu, ambayo Mungu Jehova Yawe ameketi pale, anatawala pale. So unapata kwamba aliyezaliwa katika mwili asipokuwa na hekima, asipokuwa na ufahamu, hataweza kushinda mambo ya kimwili, ila atafanya mambo ya kimwili kwa sababu yeye yuko katika mwili, alitengenezwa katika udongo, alizaliwa katika kimwili. Ni sharti mwanadamu apate hekima kwanza, ya kwamba kwanza yeye ni mwanadamu, yeye ni roho ambaye iko katika nafsi na inaishi katika mwili. Na akitaka kucontrol ulimwengu wa asilia, inabidi ya kwamba ile mwili ifanye nini? Isipewe nguvu sana, isipewe mamlaka sana, kiasi ya kwamba roho yako ipate nguvu, ndio uweze kushinda, ndio uweze kudhibitika, ndio uweze kusimama imara, ndio uweze kupigana vita na utoke ndani ukiwa mshindi. So kuna falme mbili, na hizi falme zinapigana, hizi falme zimekorofishana. Msomaji wa neno kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa kwanza mpaka 17. Warumi 8 mstari wa kwanza mpaka 17.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kitabu cha Warumi mlango ni wa 8 mstari ni wa kwanza hadi 17. Neno la Bwana linasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Yesu Kristo umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Amen.
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi, alihukumu dhambi katika mwili, Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusiyoenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waufuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nanyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenye kushuhudia pamoja na roho zetu, ya Roho mwenye hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye, ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Na hilo ndilo andiko.
Amen. Neno la Mungu linasema kwamba hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Katika Kristo Yesu inamaanisha kwamba mambo ya kimwili wameyafisha. Yaani tamaa za kimwili, mawazo na fikra za kimwili, kuenenda na kuongozwa na mwili ishakufa, ila ni Yesu Kristo aliye ndani yao ndio anawapa nguvu ya kushinda ile dhambi, ya kushinda ile mambo ya kidunia. Ndio sababu maandiko yanasema kwamba kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Inamaanisha kwamba huyu mwanadamu ashajua huyu Yesu Kristo, so yeye haishi katika mwili. Inamaanisha kwamba hayuko katika sheria ya kimwili, hayuko katika mwongozo wa kimwili, bali anaongozwa na Yesu Kristo, anaongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio sababu maandiko yakasema kwamba kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waufuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Hapo ni watu aina mbili, watu wa ulimwengu wa kimwili, ulimwengu wa asilia na ulimwengu wa kiroho. Hiyo ni mambo mbili tofauti, na kila moja anavuta kamba upande yake. Shetani anataka ndio awe mtawala, lakini hawezi mshinda Mungu. Mungu ndiye mtawala. So unapata kwamba hizi falme mbili ndio inafanya watu kiasi ya kwamba hata kama watamwabudu Mungu, hata kama watamfuata Mungu, hawatamfuata kama mfalme wao, bali watamfuata Mungu ikiwa ni desturi na mila za madhehebu, ikiwa ni desturi ambayo walikuwa wakapata kwamba wazazi walikuwa wanaenda kanisani, wazazi walikuwa wanaomba, wazazi walikuwa wanafanya 1 2 3. So inafanyika kama mila, inafanyika kama desturi, inafanyika kama jambo la kawaida. Hapa maandiko yanasema kwamba kwa kuwa nia mwili ni mauti, bali nia roho ni uzima. Hiyo ndio inapambaniwa. Hiyo ndio vita ambayo iko katika hizi ulimwengu mbili. Moja inatafuta mauti, na ulimwengu wa pili ambao ni ulimwengu wa nuru, ambao ni ulimwengu wa Mungu, inafanya kazi katika uzima. So ukiona vita katika maisha yako, ukiona shambulizi katika maisha yako, jua kwamba target ya hizi falme mbili na hizi ulimwengu mbili, target yao ni hiyo. Upande wa giza unavuta kamba kuleta mauti, kuleta maangamizi.
Kuleta kupotea, kuleta kuanguka. Na upande wa pili ambao ni upande wa Mungu, ambao ni ulimwengu wa nuru, inavuta kamba kwa kusudi upate uzima na amani. Hakuna vitu vingine hiyo inapiganiwa. Haipiganiwi mashamba, haipiganiwi fedha, haipiganiwi umaarufu. Kile ambacho hizi ulimwengu mbili na falme mbili zinapigania ni hiyo. Moja, ndio sababu ukisoma kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10, maandiko yanasema kwamba shetani nini, adui ambaye ni shetani amekuja kwa sababu ya kuua, kuangamiza, amekuja kuiba, aibe, auwe na angamize. Ndio sababu unasikia hapa maandiko yanasema kwamba kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Shetani alikuja kuiba na kuua, lakini Yesu amekuja ili wapate uzima. So unaangalia hapa ya kwamba hii vita ambazo zinapiganwa haipiganwi tu kwa sababu oh, ninataka hivi na hivi, ni kwa manufaa ya ule mwanadamu mmoja ule ule. Adui anaona kwamba vile yeye alimiss mark ya kwenda mbinguni, alimiss target ya kurithi ufalme wa Mungu, akaona kwamba yeye hawezi kufa peke yake. Akaona kwamba ni heri amshawishi mwanadamu waambatane kwa pale kwenye mauti, pale kwenye jehanamu. Lakini maandiko yanasema kwamba Yesu alikuja duniani, hakukuja kuhukumu ulimwengu, hakukuja kuangamiza ulimwengu, bali ulimwengu upate uzima baada ya dunia hii. Maana nikwambia kwamba ulimwengu wa asilia unaisha. Kuna mambo tofauti katika hizi ulimwengu mbili na hizi falme mbili. Jambo la kwanza ni kwamba ulimwengu wa kimwili unafanya kazi ulimwengu wa asilia unafanya kazi katika kimwili. Mawazo ni kimwili, nguvu ni kimwili, chochote watafanya wanafanya kimwili. Lakini ulimwengu wa roho unafanya kazi kiroho. Unapata kwamba vita vyao vinapigana kiroho, shambulizi zao zinafanywa kiroho. Ndio sababu maandiko yanasema kwamba vita vyetu sio damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Jambo la pili, ulimwengu wa kimwili unaonekana, unaweza iona na macho, unaweza iguza. Lakini ulimwengu wa kiroho tofauti na ulimwengu wa kimwili, ulimwengu wa kiroho haionekani. Na huko huko kwenye ulimwengu wa kiroho ndipo utapata malaika, ndipo utapata maserafi na makerubi. Huko ndio utapata wazee ambao maandiko yanawaita wazee 24. Lakini katika ulimwengu wa kimwili ambaye nimekwambia kwamba shetani anatawala kiroho ili kuleta maangamizi katika ulimwengu huu, ndio utapata kwamba ulimwengu wa kimwili umejaa mapepo, ulimwengu wa kimwili umejaa uovu, ulimwengu wa kimwili umejaa mawakala na wakuu wa giza ambao shetani anawatumia. Ndio ni wanadamu, lakini wamefanyika vikaragosi vya kishetani. The same, same ulimwengu, Mungu ako na wateule wake, ako na watumishi wake ambaye anawatumia. So unaangalia kwamba kwanza, kabla hujajua vita vyako, kabla hujajua utashinda shinda aje, kama hujajua ya kwamba utafanyaje urithi ufalme wa Mungu, sio tu katika maneno. Ni lazima ujue kiini, hii vita nitashinda namna gani. So ukiona katika hizo ulimwengu mbili, tukirudi pale kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza, tukirudi pale kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza hiyo 15 mstari wa 46, maandiko yanasema kwamba lakini hautangulii ule wa roho bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Tunatangulia katika ulimwengu wa asili. Ndio wakati mwanadamu anakufa anaenda zake, anaenda katika ulimwengu wa roho ambaye ni kuenda either uzimani ama kuenda kwenye uangamivu. Inategemea na hekima ambayo uko nayo, inategemea na ufahamu ambao uko nayo. Tuseme kwa mfano, mtoto shuleni ama mwanafunzi shuleni, nikisema mtoto watasema ni wale wadogo. Kwa mfano mwanafunzi shuleni amepewa subject ya hesabu ama almaarufu kama hisabati. Akishapewa hiyo subject, hesabu hauifanyi kama Kiingereza, hauitatui kama Kiswahili, hauitatui kama jiografia. Hesabu kidogo inashikana na chemistry. Nasema hivi kwa sababu gani? Ukipewa hesabu ya kwamba hii, kuna hesabu tofauti, kuna levels tofauti za hesabu, na yote lazima uwe na formula ndio ufikie kwenye jibu la ile hesabu umepewa. Lazima kuwe na formula, na hii formula inakubidi ujue kwamba hii formula nikifanya jinsi nimeambiwa, uifuate vizuri, ndio utafikia kwenye ile jibu ambao unatafuta. Hivyo hivyo katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu yote, uwe umeokoka ama hujaokoka, uwe mteule wa Mungu ama uwe mtumishi ama mteule kawaida, mambo ya kiroho na ya kimwili ni mambo mbili tofauti sana, ni tofauti sana. Hautapigana vita vya kiroho ukiwa katika safu ya kimwili, na hautashinda kimwili kama haujaingia kiroho very deep. Maana ulimwengu wa kimwili unakontroliwa na ulimwengu wa kiroho. Nguvu zinatoka rohoni, ndipo upate kwamba ulimwengu wa kimwili unatatua mambo ya kimwili na anaenda sawa sawa. So hii ina maana kwamba ulimwengu hizi mbili ambazo zinatawaliwa na falme mbili, ambaye ni ufalme wa Mungu, ufalme wa nuru, na ufalme wa shetani, ufalme wa giza. Hizi falme mbili ndizo zinapigana. Kusoma kitabu cha Wakolosai 1, msomaji wa neno, soma kitabu cha Wakolosai mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 9 mpaka mstari wa 15. Wakolosai, ama kwa Kiingereza aliye na Biblia ya Kiingereza tusoma Colossians chapter 1 verse 9 to 15.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Wakolosai mlango ni wa kwanza, mstari ni wa 9 hadi 15.
Amen.
Neno la Bwana linasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia, hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkipendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wake kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkishukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa Bwana, ufalme wa mwana wa pendo lake, ambayo katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Na hilo ndilo andiko.
Amen. Hapa maandiko yanasema kwamba tuenende kama ilivyo wajibu wetu. Mwanadamu akishaokoka, mwanadamu akishafanyika kiumbe kipya, mwanadamu akishapata nguvu za kiroho, sio nguvu za kimwili. Nguvu za kimwili hazifaidi chochote. Maandiko yanasema kwamba tuenende kama ilivyo wajibu wetu kwa Bwana, tukimpendeza Bwana kabisa, sio nusu nusu. Kwa sababu usipompendeza Mungu, nguvu za kiroho utazitoa wapi? Maana yeye ndio chemichemi hizo nguvu. Kusoma Isaia 40 kuanzia mstari wa 28 mpaka 31, akasema kwamba yeye haukujua na wala hukusikia. Yeye Mungu azimi na achoki, na yeye Mungu anawaongezea nguvu wale ambao wanazimia. So katika asafu ya kiroho, ulimwengu wa kiroho ndio utaingia na utawale ulimwengu wa kimwili. Dhambi ambayo imekuweza siku mingi, mambo ambayo imekuweza siku mingi, nguvu ambazo zimekuweza, unatamani kufanya yaliyo mema, lakini unapata unafanya yaliyo mabaya. Unatamani kuenenda kwa mapenzi ya Mungu na maagizo ya Mungu, lakini unajipata unaenenda kama vile akili yako inakwambia. Haina ujanja, inamaanisha kwamba hauja surrender fully, hauja surrender kamilifu.
katika ile nguvu za kiroho, haujatoka katika safu ya ulimwengu wa asilia na uwe subject kamili katika safu ya mambo ya kiroho ambayo ni Mungu. Ndio unapata kwamba Paulo akasema kwamba natii sheria za Mungu kwa akili zangu, lakini kenye ninatenda ni tofauti na yale ambayo ninajua. Hapa inamaanisha kwamba huyu Paulo alikuwa bado katika mambo mawili. Anapendezwa kutembea katika ulimwengu wa asili, kutumia nguvu za asili, kutumia uwezo wa kiasili, kutumia mamlaka ya kiasili. Akasahau ya kwamba mambo ya ulimwengu wa kimwili inatawaliwa through spiritual realm. Ndio unasikia anasema kwamba yale nipendayo siitendi, lakini yale nisiyopenda ndio ninatenda. So hapa maandiko yanatufundisha kwamba kila ufalme katika hizi falme mbili, kila ufalme una sheria na msingi yake. Vile ufalme wa kimwili unajengwa, sio vile ufalme wa kiroho unajengwa. Ni tofauti, ni mambo mbili tofauti. Kila ufalme una sheria na misingi yake katika maisha ya mwanadamu. Hapo hapo ndio unaona ya kwamba maandiko yanasema katika kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 11, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake nani? Mungu. Yeye ndiye atakuwezesha uoperate katika spiritual realm, not katika physical realm. Ukiwezeshwa kwa uwezo wote kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, tukimshukuru Baba aliyewastahilisha. Kustahilishwa ni neema. Hatukuwa tunastahili kuitwa wana wa Mungu. Kwa sababu gani? Tulikuwa tuna operate katika safu ya kimwili. Ndio unapata kwamba kitambo kama hujaokoka ulikuwa unafanya mambo ya kimwili, ulikuwa unaweza tatua mambo kimwili, ulikuwa unaweza enenda katika safu ya kimwili vile mawazo yako itakuwa. Na ukiona kwamba mawazo yako yamefika mwisho, unatafuta advisor wa kimwili aku advice. Lakini hapa maandiko yanasema kwamba kwa uwezo wote Baba atawastahili aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kupitia nini? Kupitia kumwamini Yesu, kupitia kuokoka na kuokoa ile kamili. Akasema kwamba jambo la kwanza alitustahilisha, hatuko tunastahili. Ni kwa huruma tu za Mungu ndio akatupa ile kibali tufanyike watoto. Akaendelea kusema kwamba na kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika ulimwengu wa nuru. Akatuokoa, akatutoa katika nguvu za giza, akatuhamisha kutoka ile. Nikwambia kwamba lazima utoke katika sehemu moja uingie katika sehemu ya pili ndio uoperate vizuri. Na ndio unapata kwamba kuna Wakristo ambao waliokoka, lakini wokovu kwa sababu iko na sheria, kwa sababu iko na masharti, kwa sababu iko na misingi yake, wakashindwa kusimama kwenye ile misingi, wakapata kwamba wametoka katika ulimwengu wa roho, wanaoperate katika ulimwengu wa kimwili. Hiyo inamaanisha kwamba wanafanyika vigaragozi vya shetani, wanafanyika puppets ya shetani. Ili hali wanadamu wa kawaida wanajua kwamba huyu mtu alikuwa ameokoka, huyu mtu alikuwa mhubiri vizuri, huyu mtu alikuwa mtu ambaye alikuwa akiombea watu wanaponywa, wanakombolewa, wanafanyika 1 2 3. Lakini hawakujua kwamba hii misingi, hizi falme iko na sheria, haijengwi jengwi tu hivi hivi. Falme hizi hazijengwi tu katika hali ya kawaida. Haijengwi kama ufalme wa Mungu, haujengwi na vitu vya dunia, vinajengwa na vitu vya kiroho. Msomaji wa neno kwenye kitabu cha Warumi 14 mstari wa 17 mpaka 19. Warumi 14:17 mpaka 19.
Nitasoma kwa msaada wa kitabu cha Warumi mlango wa 14 mstari wa 17 hadi 19.
Warumi mlango wa 14. Amen.
Neno la Bwana linasema, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu. Basi kama ni hivyo, na mfuate mambo ya amani na mambo yafaayo kwa kujengana. Na hilo ndilo andiko.
Amen. Nimekwambia kwamba sheria hizi ndizo ambazo zinajenga ile falme. Ufalme wa Mungu ambaye ni ufalme wa nuru, maandiko yanasema kwamba haijengwi kwa kula wala kunywa. Na maandiko yanasema hivyo, usikose kukula na kukunywa. Yaani maandiko inathibitisha kwamba ufalme wa kiroho, nguvu za kiroho hazikuji katika hali ya kuburudika kimwili. Upate afya vizuri, uwe mtu mzuri, uwe mtu ambaye kimwili unaonekana uko na nguvu, haifai chochote katika mambo ya kiroho. Akasema kwamba bali ni haki. Ufalme wa Mungu unajengwa katika haki, inajengwa katika amani, inajengwa katika furaha, katika Roho Mtakatifu. Yeye Roho ndio anasaidia ile nyumba kujengwa, anasaidia kwamba ile ufalme idhibitike. Akasema kwamba kwa kuwa yeye amtumikie Kristo katika mambo hayo. Mambo gani hayo? Katika amani, katika haki na furaha, humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu. Lakini ufalme wa kimwili, msomaji wa neno kwenye kitabu cha Warumi 7 mstari wa 14 mpaka 25. Warumi mlango wa 7 14 mpaka 25.
Warumi 14,
Warumi mlango wa 7. Warumi mlango wa 7 14 mpaka 25.
Warumi mlango wa 7. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Warumi mlango ni wa 7 mstari ni wa 14 hadi 25.
Amen.
Neno la Bwana linasema, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwili, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, naikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, haikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lililo baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali, inapiga vita na ile sheria ya akili zangu, na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyoko katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi! Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Na hilo ndilo andiko.
Amen. Hapo maandiko yanasema kwamba ulimwengu wa asilia unajengwa katika dhambi, inajengwa katika uovu. Hizo ndio sheria ya ulimwengu wa asilia. Lakini ulimwengu wa kiroho ambaye ni upande wa Mungu unajengwa katika amani, upendo na furaha. Zaidi ya yote ni inajengwa katika kumwamini Mungu. Lakini hapa Paulo anasema kwamba yeye ako na mambo mawili. Kuna jambo ambalo kwa akili yake anajua ni nzuri, lakini mwili inakataa. So unapata kwamba kuna mzozo ndani ya mtu mmoja ule Paulo. Kwa mawazo yake anamheshimu Mungu, lakini mwili anaheshimu shetani. Ndio mwanzo nikasema kwamba mwanadamu anafanyika kama mpira, ili hizi falme mbili kila mmoja anataka kupata ile umaarufu, kupata ile utukufu.
Na siku zote upande wa Mungu ndio inashinda. So hapa Paulo anasema kwamba kwa maana najua kuwa ndani yangu, hiyo ni mstari wa 18, hiyo Warumi 7:18. Kwa maana najua kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo siitendi, bali lile baya nisilolipenda ndiyo nitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndio nilitendalo, si mimi nafsi yangu nitendaye, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu. So unapata kwamba kile kitu ambacho kinafanya mwanadamu anakuwa katika ile safu ya ulimwengu asilia ni ile kitu ambayo iko ndani yake, uovu ambayo iko ndani yake, dhambi ambayo iko ndani yake. Mwanadamu anaruhusu mwili utawale sana kiasi ya kwamba utashindwa kimwili, utashindwa, lakini kiroho utashinda tena. Utashinda kwa mbali sana, utashinda kwa ukuu sana kushinda mwanadamu ambaye anatembea katika kimwili. Hapa Paulo anasema kwamba kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikae ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Halafu akajiambia katika mstari wa 24, ole wangu maskini mimi, nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Kwa sababu gani? Sheria ya mwili, sheria ya ulimwengu wa kimwili ni hiyo kutembea katika uovu. Lakini sheria ya kiroho ambayo itakupatia ushindi, ambayo itakupatia kudhibitika, ambayo itakupatia upate uzima, ni katika kumfuata Yesu Kristo, kufanyika kiumbe kipya. Na kufanyika kiumbe kipya hainunuliwi popote. Sio nguo utaenda ununue uweke kwa mwili, maana nguo itararuka. Sio fedha utaenda kununua nayo, fedha zitaisha. Sio elimu, elimu inafika mwisho. Sio mambo ya dunia, maana dunia na vyote vijazavyo vitapita. Lakini kukuwa mtu wa rohoni inategemea na maamuzi. Inategemea na maamuzi. Useme ya kwamba mimi nataka kumfuata Yesu Kristo. Hivyo hivyo Paulo anasema kwamba jinsi mlivyotoa miili zenu na nafsi zenu katika uovu, mlitoa nafsi zenu, mlitoa viungo vya miili yenu ikafanyika vyombo vya dhambi. Hivyo hivyo vitoeni ifanyike dhabihu ili imtukuze nani? Imtukuze Mungu. So inamaanisha kwamba ni mwanadamu mwenyewe ndio atakayepambana, ndio atakayetafuta hekima jinsi mimi nitashinda aje katika hii ulimwengu. Nataka kurithi ufalme wa Mungu, lakini kwa akili zangu naona ni kama hata siendi huko, ni kama hata mbingu sifiki. Kwa mawazo yangu kama mwanadamu naona kama hata mbingu sifiki. Kwa sababu gani? Hapa Paulo amesema kwamba lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita. Hiyo ni mstari wa 23 ya Warumi 7. Inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. So hapo kuna mzozo. Sheria ya kiroho na sheria ya kimwili zinapigana. Lakini wakati zinapigana hivyo ni kwa ajili ya maamuzi ya mwanadamu. Uzime moja na uache ingine ipate nguvu, sababu zote hazita operate kwa same level, haiwezi. Sheria ya kiroho na sheria ya kimwili haita operate kwa same level. Lazima moja idrop na ingine ipate nguvu ya kuinuka. Ndiposa ile ambayo umeipa nguvu ya kuinuka itakupa ushindi. Lakini ukiacha sheria ya kimwili ikutawale, inamaanisha kwamba kiroho utaanguka. Hivyo siku zote mwanadamu jua kwamba yuko kwenye vita katikati ya mamlaka hizi mbili, katikati ya falme hizi mbili, Katikati ya hizi ulimwengu mbili, mwanadamu nafikiri sasa kufika sasa utakuwa umechukua ile picha, ujiangalia kwamba uko kwenye uwanja. Na hii uwanja kawaida unaweza kubaliana na mimi ya kwamba tukirudi katika safu ya kimwili, uwanja ya mpira inakuanga na goals mbili. Moja upande wa right, ingine upande wa left. Katikati ni mpira, alafu kuna wachezaji. So ndio mwanadamu apate kushinda katikati ya hizi falme mbili, katikati ya hizi ulimwengu mbili, na uende kwenye ile target umeweka. Ni sharti mwanadamu usimame kwenye Waefeso 6. Waefeso 6, msomaji wa neno kuanzia mstari wa 10 mpaka 18. Waefeso mlango wa 6.
Nitasoma kwa msaada wa Roho.
Efeso mlango wa
Amen.
Kitabu cha Waefeso mlango ni wa 6 mstari wa 10 hadi 18. Neno la Bwana linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote, mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Na hilo ndilo andiko.
Amen. Amesema kwamba iweni hodari katika uweza wa Mungu. Muzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kuwa hodari katika Bwana inamaanisha kwamba uchague kusimama upande wa Bwana. Hapo hapo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba mwanadamu uko katikati ile uwanja, wewe sasa ndio mpira, ndio ufike hapa kwenye Waefeso 6. Upambane. Safari ya mwanadamu siku zote ni mapambano, hakuna starehe. Safari ya Mkristo ambaye anajua anasonga akienda uzimani, siku zote hakuna starehe. Ni wakati wa vita, ni wakati wa kilio, ni wakati wa changamoto. So ndio ufike hapa kuvaa hizi silaha, ndio ufike hapa kukua hodari. Jambo la kwanza ni kwamba tambua adui yako. Tambua adui. Hapa tunaona Paulo alitambua akasema kwamba kuna sheria iko ndani yake ambayo inamfanya yeye anajua Mungu, anajua sheria za mbingu, anajua sheria za Mungu, anajua kanuni za uzima, lakini ile sheria ambayo Paulo alikuwa ameikubalia ndani ya mwili wake na muongoza ndio ilikuwa adui wake. Sababu alijua kwamba mimi nataka nifuate hii njia, lakini mwili wangu inaniongoza nifuate hii njia nyingine tofauti. So kitu ya kwanza, tambua adui. Angalia katika maisha yako, ni nini itakukataza kuzaliwa mara ya pili? Ni nini itakunyima uzima wa milele? Ni nini itakufanya ufarakane na Mungu? Ni nini itakufungia malango ya mbingu? Tambua adui yako kwanza. Mwanadamu kabla ajenda vita, amkange tu na masilaha. Huwa anaangalia, anajua huyu ni adui ama hii jambo ni adui. So unaamua ndio uende uvae masilaha kwanza, ujue kwamba unaenda kupigana vita gani. Jambo la pili ni kwamba ukishatambua adui, gundua mbinu zake na ila zake. Siku zote ujue kwamba ukitaka kushinda vita, hata katika physical realm, usiamke tu mtu amekuja na makelele, wewe nitakupiga Yesu nini nini, wewe nao unaamuka tu na marungu na mapanga, atakuua.
Unasimama kwanza, ule mtu hata kama ako na makelele, hata kama amekuja na jeshi, hata kama amekuja na silaha zote, unasimama kwanza, unamwangalia kwanza, umwangalie kusikiliza kenye anasema, unaangalia, unaona ile weak areas. Ukitaka kushinda, unaangalia, unaona ile weak areas ya kwamba huyu nikigusa mahali fulani nitamweza, ama huyu jinsi ananikujia kwa hii style, na mimi naye nitamkamata, either nimpige inaitwa sweep, aanguke chini. Hivyo hivyo ndio mwanadamu unatakana katika ulimwengu wa kiroho. Kwanza unatambua ni area gani katika maisha yako ambayo inafanyika adui. Paulo alitambua yake, akasema kwamba ndani yangu, kwenye akili yangu, mimi naamini Mungu kwa akili, lakini mwili wangu hainiruhusu. Ukisha tambua adui, gundua hila za adui. Ni wapi ambaye shetani ameweka makao sana? Yaani ni area gani katika maisha yako ambayo imekuweza kiasi ya kwamba hautamfuata Mungu kikamilifu, hautapata ushindi kikamilifu. Ukisha pambana, unaona kwamba katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 2 mstari wa 11 ya kwamba shetani asije akatushinda kwa sababu hatukosi kujua mbinu zake. So ukishajua mbinu za adui, ukishatambua adui, ukishatambua area yako katika maisha yako ambayo adui anatumia, hapo sasa ndio utarudi kwenye kuvaa silaha. Akasema kwamba kwa sababu kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Wako rohoni but wana control kimwili. Mikutano zao zinafanyika rohoni, lakini matokeo inatokea kimwili. Maagano zao zinafanyika rohoni, lakini matokeo inatokea kimwili. Hapa akasema, Paulo akasema kwamba kwa sababu hiyo toaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Mkiisha kuyatimiza yote mbaki mmesimama. Sasa akaanza kutaja kuna silaha, kuna vitu sita ambayo maandiko inataja pale. Jambo la kwanza amesema kwamba simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya kifuani. Kweli, truth, mshipi. Mshipi ndio inashikilia mavazi yako yasianguke. Mshipi ndio ina control mavazi yako yasianguke. Mshipi ndio inatumika katika jeshi, mshipi ndio inatumika kuweka upanga ama silaha yote ile inafungwa na ile mshipi. Jambo la pili, maandiko yanasema kwamba na kuvaa diria haki kifuani, breastplate ya haki, righteousness. So unaweza vaa mshipi ukweli, lakini hauna righteousness, shetani atakupiga. Hizi vitu zote ziko na maana katika maisha ya mwanadamu. Mstari wa 15 anasema miguu, kufungiwa miguu tayari upatao kwa injili ya amani. Utapata kwamba pale miguuni, wakati uko kwenye mapambano, hapo hapo miguuni ndio nyoka anakuuma. Nyoka umangi kichwa unless kama unalala. Na kisha kuuma na kuachia sumu. So lazima ufunike. Injili yako ndio kinga yako. Adui hata kuvamia, adui hata kuuma. Yesu akamwambia shetani, imeandikwa. Akamwambia, oh, mamlaka sijui falme zote nitakupa. Yesu akamwambia imeandikwa. Ati wewe tengeneza sijui mawe ikuwe mkate. Yesu alimwambia imeandikwa. Silaha yako ambayo itakusaidia dhidi ya shambulizi ya adui ni viatu ambayo ni Injili. Injili hii inafanyika katika mambo mawili. Injili ya kwanza ni maisha yako, neno la Mungu limeingia ndani yako, limekusaidia kwanza, umejua ile neno, limekudhibitisha, umefanyika nuru, umefanyika barua inayosomwa na watu, umefanyika chumvi. Hiyo kwanza ni injili ambayo ni ya kwanza. Injili ya pili, wewe mwenyewe ukishafanyika mfano, ndipo sasa unaondoka kuambia watu ya kwamba Yesu anawapenda. Huwezi enda kuambia mtu Yesu anakupenda na wewe mwenyewe hata upendi Yesu mwenyewe.
We mwenyewe maisha yako, matendo yako hayaambatani na Mungu popote. Watu watakuangalia waseme, kama wokovu ni kama ya fulani, heri niende jehanamu. So injili ya kwanza, silaha ya kwanza ni inaanza na mwanadamu mwenyewe muhusika kwenye safari yake imani. Maisha yako yananawiri, watu wanaangalia, wanakuuliza uko na siri gani? Uko na siri gani? Maisha yako yanaenda vizuri, mambo yako yanaenda vizuri, uko na siri gani? Ndio sasa utawaambia, siri yangu ni Yesu. Ukimjua Yesu atakutendea mema. Ukimkubali Yesu atakunawirisha vile yeye, vile wewe, yani wewe unafanyika example. Maandiko yanasema kwamba mstari wa 16, zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Ngao inazima mishale ya adui, inazima mishale yenye moto, inazima majaribu ambayo inakuja. Imani. Shetani akikuja na mawazo ya kwamba si umeona umeshindwa, ulikuwa unajifanya Mkristo umeshindwa, unaambia mimi namwamini Yesu ya kwamba sijashindwa. Na unaquote mpaka kitabu cha Ayubu, naambia kwamba hata kama nitaanguka nitainuka tena. Imani yako ndio itakusaidia kuzima mishale yenye moto ya adui. Ukiacha imani, mishale ikikuja ina nguo haitakinga. Ni mpaka ngao. Maandiko yanaendelea kusema kwamba tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambayo ni neno la Mungu. Chapeo ya wokovu. Wokovu, chapeo ni hiyo inavaliwa kwenye kichwa. So wokovu wako unalinda mawazo yako, unalinda fikra zako, unalinda maamuzi yako. Hautaamua mbali na mapenzi ya Mungu. Maana sasa umejua kwamba wewe sio mtu wa mwilini, bali ni mtu wa rohoni. So hii wokovu wako itakusaidia. Halafu sasa katika haya mambo yote ukiangalia kuanzia kwa ile ukiangalia kuanzia kwa ile kweli ambao umefungwa kama mshipi, dirii ambao umevaa kifuani, miguu umevaa viatu vya Injili, ngao ya imani, hizo zote ni mavazi ya askari ambaye anaenda vita. Lakini silaha ndio hiyo inasema katika mstari wa 17b, na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Upanga huu ndio utaua naye adui. Upanga huu ndio utasimama kinyume na mpinzani wako ambaye ni shetani. Upanga ambaye ni neno la Mungu ndio utasimama kinyume na mpinzani wako ambaye ni matendo ya kimwili, ambaye ni sheria za kimwili. Msomaji wa neno, tuende sasa kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17. Naomba tafadhali utaisoma. Yule atapata kitabu cha Samueli wa kwanza mlango ni wa 17. Tutaisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 52. Kama kuna mtu atasoma kwa wepesi sababu ya muda.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Nitasoma.
Amen.
Amen.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa kwanza hadi 52. Right?
Amen. Ni hivyo mtumishi.
Asante. Wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka katika Efes Damimu. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika, wakatua katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu. Napo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliathi wa Gathi, ambaye urefu wake ilikuwa mikono 6 na shibiri 1. Alikuwa na chapeo ya shaba kichwani, tena amevaa darii ya shaba, na uzani wake ile darii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 na shaba za shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake. Na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kinywa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 na chuma uzito wake. Na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia, naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Waisraeli akiwaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na nyinyi watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi. Kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti, wakafadhaika na kuogopa sana. Basi Daudi alikuwa mwana wa yule Mwefrathi wa Bethlehemu ya Yuda aliyeitwa jina lake Yese. Naye huyu alikuwa na wana wanane, na yeye mwenyewe alikuwa mzee siku za Sauli, na mkongwe miongoni mwa watu. Nao wale wana watatu wa Yese waliokuwa wakubwa walikuwa wamefuatana na Sauli kwenda vitani. Na majina ya hao wanao watatu waliokwenda vitani ni haya: mzaliwa wa kwanza Eliabu, na wa pili wake Abinadabu, na watatu Shama. Naye huyo Daudi alikuwa mdogo wa wote, na hao watatu waliokuwa wakubwa wakafuatana na Sauli. Basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehemu. Naye yule Mfilisti kukaribia asubuhi na jioni akajitokeza siku ya 40. Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa wachukulie ndugu zako efa yabisi na mikate ni 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako, ukampelekee akida wa elfu yao jibini hizi 10, ukawaangalie na hali gani, kisha uniletee jawabu yako. Basi Sauli na watu wote wa Israeli walikuwa katika bonde la Ela wakipigana na Wafilisti. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita. Nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliathi, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu, wakamwambia, wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemua mfalme mtu yule atakayemuua mfalme atamjirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemua Mfilisti huyo na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Na watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa? Na kondoo wale wachache umewaachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si ni mimi, je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Na maneno hayo aliyoyasema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake. Akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Akaichukua fimbo yake mkononi, akaichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake aliyekuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakukujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia mzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua, walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Na Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Nao watu wa Israeli na Wayuda wakainuka na kupiga kelele, na wakafuata Wafilisti mpaka ufikapo Gathi na mpaka malangoni ya Ekroni.
Nao majeruhi wa Wafilisti wakaanguka kando ya njia iendayo Shaaraimu mpaka Gathi na mpaka Ekroni. Na hilo ndilo andiko.
Amen. Amen. Asante mtumishi. Hapo naamini ya kwamba kila mmoja umefuatilia neno. Kila mmoja umefuatilia jinsi maandiko yamesomwa. Tunaona hapa ya kwamba hapa ni wachana na Daudi, achana na Goliath. Hapa turudi katika zile falme mbili. Turudi katika ile ulimwengu mbili. Ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Falme ya Mungu na falme ya kishetani. So hapa tunaona kwamba hizi ni falme mbili zinapigana. Hata ingawa katika macho ya kibinadamu walionekana kama Daudi ambaye ni Goliathi na Daudi. Hii ni falme mbili zinapigana. Falme ya kwanza ni ufalme ya kirohoni ambayo ilikuwa inawakilishwa na Daudi. Falme ya pili ni ufalme ya kishetani ambayo ni ulimwengu ambayo ilikuwa inawakilishwa na Goliathi. Hao wote maandiko yanasema kwamba ni wanadamu. Goliathi akajaribu Goliathi alikuwa amevaa mavazi yake yote ilikuwa shaba, yote ilikuwa chuma, yote ilikuwa vitu vya dhamana. Alafu Goliathi alikuwa amekula vizuri, mwili wake ulikuwa sawa sawa mpaka kiasi ya kwamba hawezi beba silaha yake. Alikuwa na mwenye anambebea silaha kwa sababu ya uzito wake. Lakini unaona kwamba hiyo yote haikukuwa na maana. Haikukuwa na maana hata kidogo, sababu Goliathi alipigana kwa nguvu za kimwili. Wanasema kwamba huyu ni mzoefu wa vita. Lakini Daudi hapa anaonekana, kitu ya kwanza anaonekana kijana mdogo. Kitu ya pili anaonekana hana mavazi. Jambo la tatu anaonekana hana elimu yoyote ya vita, hana uzoefu wowote wa vita. Anamwendea Goliathi mikono mitupu. Maandiko, tukirudi pale kwenye kitabu cha Waefeso 6, maandiko yamesema kwamba mzidi kuwa hodari katika uweza wake Mungu, katika nguvu zake Mungu. Nikakwambia kwamba hautashinda katika safu ya kimwili, haiwezekani. Hata kama uko na madigrii ngapi, hata kama uko na madiploma ngapi, hata kama uko na mali na fedha na chochote kile ambacho utahitaji, hata kama uko na vyombo vya vita ama jeshi ya kimwili, hautashinda. Hapa tunaona kwamba ni falme mbili zinapigana. Falme ya kwanza ni falme ya Mungu ambayo inawakilishwa na Daudi. Daudi ndio huyo alikuwa mchungaji kondoo, ameenda kuona ndugu zake, ametumwa kwenda kuona ndugu zake, na kumbe haikukuwa kwenda kuona ndugu zake, ni Mungu aliamuru Daudi aende pale. Tuangalia kwamba kuna mambo yanaweza tokea katika maisha yako, wewe unadhani ni jambo la kawaida, lakini ni Mungu amekusudia. Daudi anaonekana anaenda pale maporini kwenda kutazama ndugu zake pale na kuwapelekea chakula ili apate taarifa apelekee baba yake. Lakini anafika pale, anaingia katika huduma ambayo Mungu alimweka mafuta kufanya. Daudi hakuwekwa mafuta aende achunge kondoo. Aliwekwa mafuta kulinda territory ya Mungu, mipaka za Mungu. Tunaona kwamba huyu Goliathi, maandiko yanasema kwamba alitukana jeshi la Bwana siku 40. Akitoka wanaogopa, wanainama. Akiinuka wanaogopa, wanajificha. Sauli pamoja na jeshi lake walikuwa na ujuzi ya kimwili, walikuwa na silaha za kimwili, walikuwa na mavazi ya vita ya kimwili, lakini haikuwasaidia. Hapa tunaona kwamba Daudi akajitokezea, akamwambia Sauli asizimie moyo mtu yoyote kwa ajili ya huyu. Daudi hakuona Goliathi. Daudi alikuwa anamuona Bwana. Daudi alikuwa anaona ushindi, maana alijua kwamba nikiwa very strong kiroho, kimwili nitamanifest. Ukiwa very strong kiroho, ukiwa very stable kiroho, kimwili utamanifest. Hii ukubali ama ukatae. Lakini ukiwa kimwili very strong, au utamanifest chochote. Hapa tunaona kwamba maandiko yanasema kwamba Daudi akamwambia Sauli, mstari wa 32, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Wafilisti huyu. Kwa sababu alijua vita vyake si vya kimwili, Ni vita vya kiroho. Alijua kwamba kiroho yeye ako na nguvu kama Daudi mtumishi wa Mungu. Maandiko yanasema kwamba Sauli akamuuliza, wewe utaweza kupigana na huyu jamaa? Huyu mtu ni mtu wa vita. Huyu mtu ni mtu ambaye anaogopewa. Silaha zake, mavazi yake yote ni shaba. Daudi akamwambia Sauli ya kwamba mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Mfilisti asiyetahiriwa, Mfilisti ambaye hajatoka katika safu ya kimwili, bado anaoperate katika ulimwengu wa uasi, ulimwengu wa dhambi. Daudi alijua kwamba huyu jamaa ako very weak. Maandiko yanasema kwamba ndipo Sauli, mstari wa 38, ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo ya shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Akavivua, kwa sababu alijua kwamba vita vyake sio vya kimwili, na alijua kwamba yeye ni mjasiri kwa uwezo wa nguvu za Mungu ambazo ziko ndani yake Daudi. Hapo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba sio Daudi alikuwa anaishi, ni Mungu alikuwa anaishi ndani ya Daudi. Ni Mungu alikuwa anapigana vita ndani ya Daudi. Kimwili anaonekana Daudi, lakini ni Mungu alikuwa anapigana vita. Ndio nikakwambia kwamba hauwezi kushinda ukiwa katika upande ambao ni tofauti. Ni lazima uzaliwe mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni kumwamini Yesu. Kuzaliwa mara ya pili ni kuokoka. Kuzaliwa mara ya pili ni kukubali kutengana na mambo ya asilia ya kimwili na kufuata mambo ya kiroho. Ufuate Mungu na ufuate Mungu kikamilifu. Hata kama itakost maisha yako, Mungu ndiye anajua. Maana si yeye ndiye anapeana uhai. Yeye ndiye anapeana uzima, yeye ndiye anapeana afya. Maandiko yanaendelea kusema kwamba naye Daudi mstari wa 40, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, ana sura nzuri. So ule Mfilisti akamdharau Daudi kwa sababu alimuona kwamba hana mavazi. Alijua kwamba huyu nitamaliza ana dakika moja, ya kwamba huyu nitamuua. Hakujua kwamba anapigana na Jehova. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 16 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 13. Samueli anaonekana Bwana anamtuma aende kwa Yese amtie mafuta nani? Daudi. Na Daudi alikuwa amedharauliwa. Hivyo hivyo madharau hiyo ilianza, haikuanza na Sauli, ilianza nyumbani. Wengine wote wameletwa ili wawekwe mafuta, Mungu akakataa. Akamwambia Samueli, kuna mmoja. Wakati baba yake aliambiwa ya kwamba kuna mtoto mwingine amebaki, akasema kuna mmoja mdogo ambaye anachunga kondoo pale maporini. Akasemekana aitwe. Alipoitwa, Bwana akasema awekwe mafuta. So hapa naona kwamba Mfilisti akamdharau Daudi kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Laana za adui usiziogope, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Hesabu 23 kuanzia mstari wa 19 mpaka 23 ya kwamba Mungu sio mwongo. Akisema atakubariki, hakuna mwanadamu anaweza kukulaani. Akisema atakuinua, Mungu atakuinua. So hapa naona kwamba huyu Mfilisti alitazama mambo katika safu ya kimwili, akamdharau Daudi.
kwa sababu ni kijana mdogo. Akamdharau Daudi kwa sababu hana mavazi. Akamdharau Daudi sababu hakuwa na silaha ya kimwili, ila hakujua kwamba Daudi alikuwa ana represent Mungu. Hapa maandiko yanaendelea kusema kwamba Filisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Filisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Filisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakukujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku ya leo Bwana atakuua. Hakusema kwamba siku ya leo mimi Daudi nitakuua. Maana Daudi alijua ni vita ni vya Bwana. Maana anasema kwamba Daudi akamwambia yule Mfilisti, unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga. So kutoa uhai ama kuweka uhai ni kazi ya Mungu. Ndio sababu unaona hapo Daudi amesema kwamba Bwana atakuua na mimi Daudi nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi wa Filisti, ili kwamba dunia nzima wajue kwamba yuko Mungu katika Israeli. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, akamwambia kwamba na jamii ya watu wote pia wajue kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mkononi mwetu. Hapa tunaona kwamba ni falme mbili zinapigana. Ni ufalme wa Mungu na ufalme wa kishetani. Ni ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza, ndio iko kwenye mapambano. Wanapambana ni mwanadamu. Mungu anataka upate uzima na shetani anataka upate mauti. Hapo hapo kile kinachangia ni maamuzi. Ni maamuzi ya mwanadamu. Akubali abadilishwe, aingie katika ulimwengu wa kiroho. Hapa tunaona kwamba licha ya Daudi kuvalishwa mavazi ya kimwili na Sauli haikumsaidia, alishindwa kutembea kwa sababu hizo ni attachment za kidunia. Daudi alijua yeye ni nani. Alijua kwamba hii vita nitashinda. Ndio sababu akaambia majeshi ya Israeli ya kwamba msiogope, msizimie mioyo kwa sababu ya huyu mtu. Mimi Daudi mtumishi wa Mungu naenda kukabili huyu adui na jiwe. Na wakati alienda kweli, maandiko yasema kwamba akachukua jiwe lake akaliweka kwenye kombeo. Hiyo ni upanga wa Roho Mtakatifu, neno la Mungu. Hiyo neno ndio iliua ule Goliathi, ndio iliua ile adui. Nimekwambia kwamba ule hakukuwa Goliathi, alikuwa shetani. Neno hiyo moja, jiwe hiyo. Neno la Mungu linapita shaba. Neno la Mungu ni moto. Neno la Mungu ni upanga. Inakata misitu na kulainisha kila kitu. So hapa maandiko yanatufundisha nini? Yanatufundisha kwamba hata tukipitia vita, siku zote ujue kwamba maamuzi yako ndio itakusaidia kushinda vita ama kushindwa. Kwa sababu gani? Inategemea nguvu au mamlaka inayokutawala. Inategemea falme gani ambayo inakupa nguvu. Kama ni ufalme wa ulimwengu wa giza utaanguka. Kama ni ufalme wa upande wa nuru utashinda. Fungua kitabu cha Warumi. Fungua kitabu cha Warumi mlango wa 6 mstari wa 16 mpaka 23. Maandiko yanasema kwamba hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Nasema kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu. Kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Yaani mwanadamu Anakuwa subject kwa ile mamlaka ambaye amekubalia mtawale. Ukienda kwa mamlaka ya safu ya kimwili utashindwa. Sababu sasa vita vyako utapigana kimwili. Vita vyako hautavaa silaha za kiroho. Silaha za kiroho ni ya maana sana. Utembee katika kweli, utembee katika haki, utembee katika neno la Mungu, injili ikuingie, ikubadilishe, ndipo usaidie pia na wengine wabadilike. Utashinda. Wokovu wako uwe ngao kwenye akili na mawazo yako, iwe chapeo kwenye kichwa chako, itakusaidia kushinda vita. Imani yako iwe ngao yako, itakusaidia kushinda vita. Imani, kama unamwamini Mungu na Mungu peke yake, utashinda vita. Hata bila vita hata bila silaha za kimwili, vita vyako. Maandiko yasema kwamba Daudi akamwambia Goliathi ya kwamba vita ni vya Bwana, sio vyako. Mkimruhusu Mungu aingie ndani yako, akutengeneze kwanza, ufanyike jeshi la Bwana, ufanyike ngome ambaye adui akiinuka hawezi kukushinda, ambaye adui akikuja hata kama ako ni adui ya miaka ngapi, hawezi kukushinda. Kimwili watakuona wakudharau, kimwili watakuona wakulaani, kimwili watakuona wajua huyu tutafyeka tu kichwa na kutupia ndege za angani. Haiwezekani. Ndani yako uwe mtu mzito, uwe na weight, uwe na nguvu, yani uwe na uzito wa kiroho. Ndugu yangu, dada yangu, safari ya imani ni mapambano. Safari ya kuingia uzimani si rahisi, ni mapambano usiku na mchana. Na hii mapambano, unaweza kubaliana na mimi ya kwamba mwanajeshi akienda vita anakuwa amejitoa, anakuwa ameamua ya kwamba anaenda vita, akijua kwamba either nitabaki kwa vita ama nitarudi salama, lakini yeye anakuwa amejitoa. Hivyo hivyo Mkristo, ukitaka kuona uzima, jitoe kwa Yesu. Usikubali kuenenda kama vile Paulo anasema kwamba kwa akili zangu namheshimu Bwana, lakini kwa matendo yangu naheshimu ulimwengu wa giza, kwa sababu ya dhambi ambayo inakaa ndani yake. Hiyo dhambi ndio inampa sheria. Hapo tumeangalia kwamba hizi falme zote ziko na sheria ambazo zinajenga ile falme, iko na misingi yake. Na hii msingi ya ulimwengu wa asilia ni tofauti na msingi wa ulimwengu wa kiroho. So inategemea mwanadamu. Ukiamua ni kuenenda kama Goliathi, uvae mavazi ya shaba, umenona sana mpaka hata wakati ile jiwe moja inagonga Goliathi kichwa, anaonekana anaanguka na kishindo. Lakini Daudi anaonekana ni kijana mdogo, anaonekana mtu mwembamba, anaonekana mtu hana silaha, lakini kumbe ndani yake ni ngome. Kumbe ndani yake ni jeshi. Tusome maandiko yanasema kwamba kati yenu mtu mmoja atafukuza watu 1000. Utafukuzaje kama si Mungu akupe nguvu? Mtu mmoja atafanyika jeshi la Bwana. Wewe mtu mmoja, sio watu 200. Ndio sababu nikasema kwamba safari ya imani haina wingi, ati oh mimi na mke wangu, oh mimi na bwana yangu, oh mimi na watoto yangu, mimi sijui na wazazi wangu, mimi sijui na marafiki zangu, mimi sijui na nani yangu. Hakuna, ni yako wewe mtu mmoja. Ujiite mkutano. Je, unataka kuwa Goliathi ama unataka kuwa Daudi? Pata hiyo kitabu cha Samueli wa kwanza 17. Uisome polepole na uangalie hiyo kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15. Inasema kwamba kuna mwili ambayo ni ya kidunia na kuna mwili ambayo ni ya mbinguni. Na hii mwili ya kidunia ni ya kuharibika. So wakati ukifika mwili wa kidunia unakufa, ndio tunapata mwili tunavishwa mwili ambaye haiharibiki. Ndiposa twende kumlaki Yesu kwenye anga. Hapo ndio msingi wa mwanadamu kushinda, inaanza na hapo. Ukijitambua kwamba unapaswa kuwa mtu wa rohoni, kwa sababu Mungu anafanya mambo katika ulimwengu wa rohoni.
hafanyi mambo katika ulimwengu wa kimwili. Na Mungu ndio Mungu akutie nguvu, akuongoze, akuelekeze. Kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 6 amesema kwamba nyenyekeeni chini ya mkono ulio hodari wa Mungu ili awakweze, ili awainue katika wakati wake. Uweze enda tu kwa Mungu mwambie Mungu nao, okay Mungu, sasa mimi nimekuja, nataka unipe nguvu ya kupigana kama ya Daudi. Daudi aliweka misingi. Huko huko maporini aliweka misingi. No wonder Mungu alimchagua huko maporini akichunga mbuzi na kondoo. Haijulikani ni agano gani aliweka na Mungu huko huko. Haijulikani alimpendeza Mungu namna gani pale maporini. Ndugu zake wakina huyo Shama, Abinadab na Eliab walikuwa ni watu walisoma, ndipo wakachaguliwa kuingia kwenye jeshi la Sauli. Lakini unaona katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 16 maandiko yanasema kwamba wakati Daudi alikuwa anaenda kutafutwa awekwe mafuta, wakapitisha vijana wote mbele za Mungu, lakini hakukuonekana mtu ambaye ako na weight ya kiroho. Wote walikuwa kama Sauli, wako na weight ya kimwili, lakini kiroho ni karatasi, upepo inawapeperusha. Maandiko yanasema kwamba Samueli akauliza Yese, bado kuna mtoto wako mwingine? Akasema yeye kuna mmoja maporini. Akasema hatuwezi keti mpaka afike. Na kweli heshima, Mungu atakuheshimisha hii ulimwengu na hata mbinguni utapata heshima. Utapata heshima. Watu watakuwa wanakuona hivi, hawakuoni, wanaona Mungu. Vita utapigana, sio unashinda, ni Mungu anakushindania. So hizi zilikuwa falme mbili zinapigana, ufalme wa Mungu na ufalme wa kishetani, ndio zilikuwa zinapambana kwenye ile bonde la Ela, lakini zilikuwa zinawakilishwa na wanadamu. Na ndio sababu nikataka tuone hii falme mbili zinafanya kazi namna gani. Falme ya kwanza inatawala katika ulimwengu wa kiroho na iko na nguvu sana, ina manifest katika ulimwengu wa kimwili ambaye ni upande wa Mungu. Na upande mwingine wa pili ni upande wa kishetani ambapo iko na nguvu kimwili lakini kiroho inashindwa. So maisha ni hivyo. Katika safu ya kimwili utapata ya kwamba watu wamependa safu ya kimwili, kama Paulo anasema kwamba kwa akili zake anamtii Mungu, lakini kwa matendo yake hamtii Mungu. Anataka tu kufanya mapenzi ya Mungu, lakini sheria ya mwili haimruhusu. Sheria ya mwili haienendi katika mapenzi ya Mungu. Ndipo Sauli, maandiko yanasema kwamba Sauli alijaribu kupigana na Mungu. Sauli alijaribu kukimbizana na Mungu mpaka Mungu akamkamatia barabarani akielekea Dameski. Akamwambia Sauli, umeniudhi sana. Na sio siku hiyo ndiyo alianza kwenda kuua wateule wa Mungu. Alikuwa ameua wengi, alikuwa ametesa wengi, alikuwa amefanya mambo maovu mengi, lakini siku ilifika Mungu akamwambia Sauli, mbona unaniudhi? Sauli akauliza, wewe ni nani? Akasema, mimi ni Bwana. Mimi ni Yesu ambaye unaniudhi. Yesu akamuuliza Sauli, mbona kupiga mateke michokoo? Yaani katika kitabu cha Mathayo 26:14. Haturudi pale kwa sababu ya muda. Yesu akauliza Sauli, mbona kupiga mateke mchokoo? Mchokoo ni chombo ambacho kinatumika katika wale fahali wawili wanaenda kulima shamba. Kuna chombo ambacho ni mti ambaye mbele imechongwa inakaa kama mkuki, mbele ni sharp na imewekwa kwa ile chombo ya kulimia shamba. So unapata kwamba wakati wale ng'ombe wanataka kujitoa kwenye ile kongwa, kwenye ile kufungwa, anapiga teke. Lakini sasa ule mchokoo ndio utamdunga yeye. Kwa nini Yesu akamwambia Sauli hivyo, kupiga mateke mchokoo? Alikuwa anamaanisha kwamba mbona wewe Sauli unapingana na mapenzi ya Mungu? Kwa sababu hakuna mtu anaweza pingana na mapenzi ya Mungu. Hakuna mtu anaweza zuia mapenzi ya Mungu na akashinda, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye ataumia. Yeye mwenyewe ndiye ataumia. So hapa tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba ukitembea katika roho, kutembea katika roho ni kumwamini Mungu.
Kutembea katika roho ni kukuwa na ujasiri. Maandiko yanasema kwamba hatukupewa roho ya uhofu, bali tulipewa roho ya nguvu na ujasiri. Kutembea katika roho ni kumfuata Mungu. Silaha ambayo tunatumia ni neno la Mungu. Na hautaweza kufahamu neno la Mungu na kulitia katika matendo isipokuwa umekubali kumtafuta Mungu mwenyewe. Ujipe nafasi ya kusoma maandiko, itakutia nguvu, hautaogopa lolote. Ndio sababu Zaburi 23 ikasema kwamba Bwana ndiyo mchungaji wangu, sitaogopa chochote. Zaburi 27 ikasema kwamba Bwana ni nuru na ngome yangu, nimuogope nani? Huyo huyo the same Daudi akasema nimuogope nani? Wabaya walipojipanga wakule nyama yangu, kwa uwezo wa Bwana niliwaangusha. Hiyo Zaburi 27, ukipata nafasi utaisoma. Zaburi 27 akasema nimuogope nani? Bwana ni uzima wangu, ni mhofu nani? So kutembea katika kiroho inamaanisha kwamba kwanza unamwamini Yesu. Yesu akiingia katika maisha yako, hofu inakimbia. Yesu akiingia katika maisha yako, unapata uhodari na ushujaa zaidi. Utapigana vita vya kiroho na utatoka ndani mshindi. Popote uliposimama, tufunge ibada. Popote ulipo simama, tufunge ibada. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunashukuru. Asante Baba kwa wema na fadhili. Asante Baba kwa upendo umetupenda. Baba umetuwezesha, tumemaliza ibada salama. Takatifu wa watakatifu, ni asante Baba kwa ajili ya neno ya siku ya leo. Mungu wetu na Mungu wa rehema, tunaomba hekima yako Bwana na ufahamu zaidi Baba, tukapate kujua Bwana kiini cha maisha ya Mkristo katika ulimwengu Bwana.
Jehova Jireh, Jehova
Siku zote Baba tufundishe, siku zote Baba tuongoze, siku zote Baba tuelekeze Jehova.
Shaddai, Adonai, tazama na nyenyekea chini ya miguu zako.
Mioyo yetu iradhi Baba kuchongwa na kutengenezwa na Bwana.
Sema ni asante kwa umbali umetutoa, umbali umetufikisha.
Takatifu wa watakatifu Baba, tunaomba tusaidie Baba kusimama katika safu ya kiroho Bwana.
Asante kwa kila hali, kwa kila jambo, ni kwa maana wewe ni Mungu. Kama umekuwa pamoja nasi katika ibada, umetufikisha na masaa haya.
Baba tusaidie Baba kuzaliwa mara ya pili Bwana. Tusaidie Baba kuenenda katika ujasiri na uwezo wako Mungu wetu.
Jehova Jireh, nami nasikia asante Shaddai.
The only
Nyenyekea chini ya miguu zako nikiomba ukanisamehe, ukanitakasa, ukanikomboe.
Maana bila wewe Bwana hatutaweza Jehova. Tuko chini ya miguu yako Bwana. Tuko chini ya mamlaka yako Jehova.
Nimekuwa mwanamke mwenye dhambi, mwenye kiburi, mwenye hasira, mwenye majivuno.
Tupe nguvu ya kupigana vita vya kiroho Bwana. Tupe nguvu Baba ya kushinda Goliathi wote ambao wangetuangamiza Bwana.
Nimekuwa mwanamke ambaye sifai kwako, bali ni kwa ajili ya rehema na neema zako Jehova.
Baba, tutetee katika hali zote Bwana. Tuko chini ya miguu yako Bwana, huduma EPHRATHA mikononi mwako.
Tazama unanijua, unajua mfalme ajabu.
Naomba Baba ukailinde, ukahifadhi katika mapenzi yako Jehova.
Nasema Jehova Jireh, mfalme wa ajabu, Jehova Nisi, pasipo wewe nisingefika umbali huu, nisingekuwa vile nilivyo.
Ukaiongoze huduma hiyo Bwana katika mapenzi yako siku zote Baba yangu. Hakuna mwingine awezaye ila ni wewe Jehova Jireh.
Mfalme wa ajabu, naomba ukanisamehe dhambi zote
Nakabidhi wateule wako wote mikononi mwako Baba yangu. Wewe ndio unajua hali ya kila mmoja Bwana majeshi.
Jehova ukanikomboe Shaddai.
Wewe ndio unajua vita ambavyo anapigana Bwana.
Nimekuwa mwanamke mwenye kiburi, mwenye hasira, mwenye majivuno, mwenye tamaa, mwanamke mwizi, mwanamke mwongo, mwanamke msherati, mwanamke muuaji kupitia vitendo na maneno yangu Shaddai.
Wewe ndio unajua changamoto zao Jehova Mungu. Na waombea Baba neema zaidi Baba, wakujua Bwana na kuwa wajasiri ndani yako Yesu Kristo. Tunakushukuru maana wewe ni mwema.
Mfalme wa ajabu, naomba ukanisamehe, ukanitakasa, ukanikomboe.
Tunakushukuru Baba maana unaweza.
Usiku wa leo nenda pamoja na damu ya Shaddai.
Tunakushukuru Baba maana unatosha Bwana. Naomba Baba kwa ajili ya wale wote kwenye mkutano wa Bwana, walio kwenye YouTube Baba wakumbuke, walio kwenye Zoom Bwana majeshi wakumbuke Bwana.
Ninaita damu ya Yesu Kristo iliyotiririka Kalvari, kaenende pamoja nami. Nafunika maisha yangu na damu ya Yesu Kristo, nafunika uzao wa tumbo langu na damu ya Yesu Kristo, nafunika nyumba hii na damu ya Yesu Kristo, nafunika familia yangu na damu ya Yesu Kristo, wajane, mayatima na wafunika na damu ya Yesu Kristo.
Wape neema kila mmoja, wape nguvu Baba ya kuendelea kupigana katika safari ya imani. Wewe ni mwema Jehova Mungu wa Israeli, haushindwi na jambo lolote Baba. Tunakuabudu, tunakutukuza mtakatifu Bwana.
Baba, naomba ukanisamehe, ukanitakasa, ukanikomboa, ukaniosha na damu ya mwanao
Hata wale ambao hawakuweza kuingia kwenye mkutano, wewe ndio unajua
Our
Kristo
changamoto zao, wewe ndio unajua
God
Jehova, nikikataa kila roho zote za
vita ambavyo wanapigana Bwana. Wapiganie, watetee katika hali zote Jehova.
ambazo shetani anainua mbele yangu Jehova.
Asante mtakatifu, maana wewe ni mwema. Wiki mzima tunaikabidhi kwako Bwana.
Naomba Jehova Jireh ukaenende pamoja nami, nikabidhi wiki hii mikononi mwako El Shaddai.
Mwezi mzima Baba tunaikabidhi kwako Baba yangu. Naomba Baba tupiganie, tutetee katika hali
Usituache,
There is no one like you,
zote Bwana. Walio na mahitaji mbalimbali mtakatifu, na waombea Baba neema yako na ulinzi wako Jehova.
usitupite mfalme wa ajabu. Chochote ambacho kinapangwa kwenye ulimwengu wa giza, mfalme wa ajabu, nami naachilia moto wa Roho Mtakatifu, nikiita damu ya Yesu Kristo iliyotiririka Kalvari.
Asante Mungu maana unaweza. Asante Baba maana unatosha Jehova. Endelea kutulinda, endelea
You are God
Uweza unatosha,
kutuhifadhi
righteousness.
unatawala maisha yetu.
katika mapenzi yako Bwana.
You are God
Hakuna lile jambo ambalo
Neno lako limenenwa Jehova Mungu.
is one love
haliwezekani
Naomba
God Almighty.
mbele zako.
Baba yote atakayesikia
You are
Usiku wa leo nasimama na Zaburi
neno lako Bwana, Baba wakapate neema na rehema Bwana,
When your goodness and
54 verses 17, Isaiah 54 verses 17.
wakabadilishwe na kukufuata wewe Elohim Baba. Tunakushukuru, tunakuhimidi,
Nakumba na
No one
wastahili sifa,
kwamba
coming
wastahili utukufu, wastahili heshima na adhama, kwa maana hakuna aliye kama wewe Baba yangu.
shall not Inasimama mfalme ajabu na Zaburi 23. Wewe ndio mchungaji wetu mwema, mfalme unatulaza kwenye majani mabichi.
Nasema ni asante, uinuliwe milele katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini.
Inasimama na Zaburi 35, contend with those who contend with us.
Amen.
Enenda pamoja nasi usiku wa leo Jehova Jireh, usituache usitupite, na ni katika jina safi la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu, amen.
We give glory to you, we give you honor, we give you all the glory. In Jesus' holy name, we believe and pray. Amen.
Amen, amen. Mbarikiwe sana.